Na Kenya. Balozi wa nchi hiyo atoa ufafanuzi kuhusu uhusiano. Mchungaji Msigwa amwangukia Kinana. Lakini pia milioni 780 zasimamisha watumishi wa TEMESA. Gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari zake za kitaifa na muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi leo.
Gazeti la Majira limeandika Kenya yafunguka kuhusu madereva kupimwa korona, yasema haina uadui na Tanzania, adui ni korona, yadai wakirushiana maneno kirusi kinawaangalia wa kudonoa, yaanika msimamo wa Rais Kenyatta, ajipiga risasi mdomoni wa kuwadaiwa mkopo benki. Mchungaji Peter Msigwa amwangukia Abdulrahman Kinana. Makonda atangaza sherehe ya shukurani vita ya korona. Viongozi wa dini wajitosa malumbano ya Spika Mbowe. Waziri mkuu asimamisha kazi watumishi TEMESA. Ni gazeti la Majira limeweza kuandika hayo kurasa yake ya kwanza, habari zile za kitaifa.
Mtanzania hii leo, Makonda awaisha waliokimbia korona Dar es Salaam. Lakini pia Chadema yajibu hoja za Lijua Kali. Japan WFP kupambana na utapiamlo nchini. Gazeti hili la Mtanzania kwa upande wa habari zake za kitaifa na muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi ya leo.
Gazeti la Habari Leo limeandika watatu mbaroni tuhuma za kumchinja baba yao. Majaliwa asimamisha watatu TEMESA, ubadhirifu milioni 780. Kenya atoa kauli ufungaji mipaka. Makonda asema fungueni biashara mlokimbia korona rudini. Lakini pia viongozi wa dini waandamana kwa amani kumshukuru JPM. Ni gazeti la Habari Leo limeweza kuandika hayo kurasa yake ya kwanza, habari zile za kitaifa.
Uhuru hii leo, dunia zidi kumuiga JPM udhibiti korona. Majaliwa asimamisha kazi watumishi watatu wa TEMESA. Shughuli zote za kiuchumi Dar es Salaam ruksa. Gazeti hili la Uhuru kwa upande wa habari zake za kitaifa na muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi ya leo.
Tanzania Daima limeandika sumu ya Mangula yayeyuka, siku 83 zimekatika, hakuna mtumiwa hata mmoja aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani. Esther Bulaya mvali jua likali, awataka wanaotoka Chadema waweke akiba ya maneno. Mfanyabiashara ajiua kwa mkopo wa benki. Serikali ya haha kupinga rufaa ya vigogo Chadema. Dr. Kalemani asema lipieni umeme tujue idadi ya wateja. Msigwa amwangukia Kinana. Gazeti la Tanzania Daima limeweza kuandika hayo ukurasa wake wa kwanza, habari zile za kitaifa.
Na sasa tuangalie kwa upande wa habari za kimataifa leo. Tanzania limeweza kuandika hapa moja kwa moja, Warundi wamchagua mrithi wa Rais Pierre Nkurunziza leo Burundi kule. Lakini pia mtoto alaibu wa miaka 32 iliyopita apatikana kutoka kule China. Trump amtishia kuondoa misaada yote WHO kutoka kule Marekani. Makamu wa rais mkewe ambukizwa korona kutoka kule Sudani Kusini. Mtanzania kimataifa hii leo mezani.
Majira limeandika kashfa ya mauaji kumng'oa waziri mkuu Lesotho. Wanachama 20 wa Boko Haram wauawa. Makamu wa rais Sudani Kusini mkewe wasaidizi wake wakutwa wana corona. Rais Trump atishia kuiondoa Marekani wanachama WHO. Ni gazeti la Majira limeweza kuandika katika ukurasa wake wa 19 habari zile za kitaifa.
Tuangalie sasa gazeti hili la Nipashe limeweza kuandika Marekani yajiondoa WHO mchango wa kifedha, lakini pia makamu wa rais na mkewe apata korona kutoka kule Sudani Kusini. Waziri mkuu wa Lesotho ajiuzuru kutoka kule Lesotho. Trump ataja dawa ya kujikinga virusi vya korona kutoka kule Marekani. Gazeti hili la Nipashe kimataifa hii leo mezani.
Gazeti la Habari Leo limeandika Xi Jinping kuimarisha vita dhidi ya COVID-19. Russia nayo kufanya majaribio chanjo COVID-19. Waziri Mkuu Lesotho ajiuzulu. Kampuni Marekani yapata chanjo corona. Riek Machar mkewe ambukizwa corona. Ni gazeti la Habari Leo limeweza kuandika hayo katika ukurasa wake wa 18 habari za kimataifa.
Na sasa ni habari za michezo na burudani. Nipashe leo, Ndemla aondoka Simba, maneno ya meneja hayo. Lakini pia Yanga yazindua twenzetu mabadiliko, Odoi matatani akitumiwa kubaka Harrison, maneno yake hayo. Gazeti hili la Nipashe hii leo kwa upande wa habari zake za michezo na burudani.
Majira limeandika TAKUKURU wa muhoji katibu mkuu TFF, lakini pia kwa habari nasema waziri Mwakyembe aagiza michezo mingine kusubiri, kikapu ngumi wasubiri tamko. Mchakato wa maoni idadi ya mapro kufungwa leo. Ni Majira limeweza kuandika hayo kurasa yake wa mwisho habari zile za michezo na burudani.
Mtanzania hii leo limeweza kuandika Yanga yenye sura mpya yaanza kusakwa, TAKUKURU ya muhoji Kidao. Lakini pia gazeti hili la Mtanzania, kumbe Biba anahusika urembo wa mke wake. Gazeti hili la Mtanzania hii leo kwa upande wa habari zake za michezo na burudani.
Gazeti la Habari Leo kurasa yake wa mwisho iko habari inasema BMT iko tayari kuhojiwa na TAKUKURU. Aika awali hakumwamini Nahreel. Katibu TFF ahojiwa TAKUKURU. Kipa KMC anaitamani Simba. Ni Habari Leo limeweza kuandika hayo, michezo na burudani ukurasa wake wa mwisho.
Uhuru hii leo limeweza kuandika saa 2 za kidau wa TFF mikononi mwa TAKUKURU. Lakini pia Miraji ya tamba kurudi katika ubora wake. Gazeti hili la Uhuru kwa upande wa habari zake za michezo na burudani.
Nimekamata gazeti la Champion ambalo andika habari za michezo na burudani pekee, nikianza na ukurasa wake wa kwanza ambapo ziko habari za kitaifa, michezo. TAKUKURU wa mhoji katibu mkuu wa TFF, lakini kwa habari hapa inasema kwa moto wa GSM wakitua Yanga, Simba tupa kule. GSM yapania kuteka soka la Tanzania. Lakini pia wameweza kuwaonyesha wale watu ambao wachezaji ambao wana nia ya kuwasajili katika msimu ambao unafuata. Lakini miongoni mwa hao mmoja inasemekana kwamba Simba yaingilia dili la Sapong Yanga kiaina. Ni habari hiyo. Lakini Niyonzima amvuta Ndemla na Boko. Ni gazeti la Champion limeweza kuandika hayo kurasa wake ule wa kwanza, habari za michezo.
Na ukitaja Sapong, sema Sapong.
Nakuja kufahamisha pia na magoli ambayo ameweza kuyafunga.
Hatari sana. Hatari sana.
Ukurasa wake wa mwisho gazeti la Champion, habari zile za kimichezo kimataifa. Young aibuka na muonekano mpya, lakini Dean agoma kufanya mazoezi Watford. Kinda Werder afanya makubwa Bundesliga. Ni Champion limeweza kuandika hayo ukurasa wake wa mwisho, habari zile za michezo na burudani. Na nilikwambia kwamba nitakuja kufahamisha kuhusiana na hawa wachezaji. Yuko hapa anaitwa Shonga, tuambiwa mechi 77 amefunga magoli 18, assist zipo 16 za kwake.
Mama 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 mama. Ya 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 ya. Yaani hebu taratibu kidogo.
Lakini yuko huyo Sapong. Afu wewe usinipangie, unasikia?
Yani taratibu kwamba yani uende kwa kituo ili watu waweze.
Kwani sieleweki?
Yani unaenda haraka haraka sana. Yani hao ndio wachezaji ambao fafanua, hao ndio wachezaji ambao Yanga wanahitaji hao.
Okay, naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize. Yaani hawa ndio wachezaji ambao Yanga tayari mpaka sasa hivi wako wanne.
Ya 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 ya.
Yuko huyu nani huyu? Makambo. Lakini yuko huyu Shonga. Shonga ambaye ana mechi 77 kacheza, ana magoli 18, assist 16.
Sawa. Asante mama. Asante. Asante.
Alafu kuna huyu anaitwa Sapong.
Sapong.
Jina lake nani? Sapong. Ana mechi 32, amefunga magoli 23, ana assist 13.
Ya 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 ya. Bwana, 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 bwana.
Sasa huyu inasemekana pia Simba wameshamuingilia.
Bwana.
Yaani wameshaanza kufanya fanya mambo mambo.
Kumnyemelea nyemelea wakifikiri wanamweza mweza. Simba bwana.
Alafu ngoja basi nimalize.
Unajua siku zote Yanga wanaanzishaga wao.
Alafu kuna huyu anaitwa Kisinda. Kisinda mechi 9, goli lake 1, assist 3. Ametajwa pia kuwaniwa na Yanga. Alafu ndo Makambo.
Heriet.
Mechi 9, magoli 5, assist 2.
Bwana, bwana.
Lakini Ulimwengu anasema ni kweli jamani, nakuja Yanga.
Sha sha sha.
Ulimwengu huyu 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 nasema ni kweli anakuja Yanga. Kwa hiyo haya ni maneno tu jamani, tusubirie vitendo, maanake siku zote wanasema maneno matupu hayavunji mfupa. Ya
Lakini pia unamkumbuka Zana Coulibaly.
Kolibali
Yeye anataka kurejea Bongo.
hatakuja Yanga.
Anataka kurejea Bongo na anataka ongeze nguvu kwenye klabu moja kongwe hapa nchini Tanzania.
Sio mbaya. Lakini siku ya leo ndio ule mjadala wa mapro unafungwa rasmi leo. Na sisi kama Team MorningJam kwenye kipengele chetu cha michezo tumejitahidi pia kuwasikiliza watu wanasemaje katika hili.
Yes.
Mimi na mwenzangu Miambo tumekuwa tofauti. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesema kwamba mapro hawana shida. Au 10 waendelee tu kubaki kwa sababu wanaleta changamoto mpya kwa wachezaji wetu. Na nilimuuliza swali jepesi tu Miambo kwamba timu ziko ngapi ambazo zinashiriki ligi daraja la ligi kuu? Ziko nyingi. Na ukiangalia katika hizo timu, sio timu zote zina mapro. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kile ambacho atakionyesha mtu ambaye anacheza labda akapata nafasi ya kucheza kupitia Tanzania Prison, labda mtu wa Mbeya huko ana kipaji chake, ataonekana na atakwenda kuongeza nguvu katika timu yetu ya taifa. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo baya hapo. Mapro abaki hivyo hivyo 10.
Okay.
Yeah.
Jamani, kwa sababu leo tunafunga mjadala na mambo akiwa ni mazuri, Mwanamisi akana anauliza hivi, kwa mfano Yanga akisema Yanga ikiulizwa ionyeshe kiwanja, wanaonyesha kiwanja gani? Kaambia kiwanja kiko Kigamboni. Kiwanja tu kipo Kigamboni. Sijui ulikuwa unamaanisha kiwanja, sijui yako ulikuwa unamaanisha nini, lakini kama kiwanja kipo Kigamboni.
Lakini pia umechelewa kujibu hilo swali. Nilikuuliza toka jana, huja kunijibu leo. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye huwezi kujibu maswali ya papo kwa hapo.
Ndio nakujibu.
Ila kuna mmoja kati ya wasikilizaji alikusaidia jana, alituma message. Nadhani ni Baba Ubaya, kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Akasema kwamba mwana, hivi nyinyi mkiambiwa muonyeshe kiwanja mtaonyesha kiwanja gani? Kile cha Bunju. Kile kiwanja cha Bunju si kama tu stendi ya mabasi ya kwenda mikoani. Alimchekesha sana. Nilicheka sana jana katika ile message yake, akasema ni yani yeye anafanya tu kama kituo cha mabasi yanayokwenda mikoani pale katika uwanja wa Simba.
Okay, okay, okay.
Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba wana uwanja kule Bunju na wakienda kufanya mazoezi kwenye uwanja wao hawalipi tena kama ilivyo kwa timu ambazo hazina viwanja. Mama ilikuwa sijui kama timu haina kiwanja, ukienda kufanya mazoezi katika kiwanja fulani lazima ukilipie.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi gharama hizo kwa Simba hazipo tena.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hata Yanga wana kiwanja.
Kiwanja gani?